Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ulillah. Wa sallim allahumma kathiran kathira ila yaumi liqa'illah, amma ba'd. Tumekutana tena katika mwendelezo wa madarisi yetu, na leo tutaleta darasa linalozungumzia rakaa mbili za kinga. Rakaa mbili za kinga. Waislamu, ndani ya Uislamu tunavyo vitu vingi sana vya faida, lakini Waislamu wengi tumekuwa hatufuatilii kwa karibu. Sasa leo tunaleta somo linalosema rakaa mbili za kinga. Kinga kwa vipi na kinga kwa wapi? Kinga unapotoka kwako ukawa kwenye maeneo, na kinga unaporudi kwako kutoka kwenye maeneo. Mtu anapotoka nyumbani kwake anatakiwa afanye kinga ya kutopata mambo mabaya kule anakokwenda, na anakotoka kule alikokuwa amekwenda, akirudi nyumbani kwake afanye kinga kujizuia na shari ya kule alikokuwa. Wengi wetu wataona kama ni somo jipya na la ajabu kwamba halijapatwa kuzungumzwa zungumzwa. Hadithi hii inapatikana kwenye vitabu vingi, imo kwenye vitabu vingi, utaipata hadithi hii. Hadithi hii inasimuliwa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala, Abi Hurairah anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake na amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata kutufundisha, anasema idha kharajta min manzilika, utakapotaka kutoka nyumbani kwako. Idha kharajta min manzilika, utakapotaka kutoka nyumbani kwako, fasalli rak'ataini, swali raka mbili. Waislamu tuchukue hii tuifanyie kazi. Unapotaka kutoka nyumbani kwako, shika udhu, swali raka mbili. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusema raka mbili zinaitwaje. Swali raka mbili sunnata lillahi, swali raka mbili sunna kwa ajili ya kujikabidhi kwenye mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukiswali swala hizo raka mbili wakati unataka kutoka nyumbani kwako, anasema tamnaaka makhraja sui, zitakulinda na zitakuziwia na mtoko ambao ungeweza kusababishia shari. Tamnaaka makhraja sui, zitakuziwia hizo rakaa mbili, zitakulinda, zitakukinga na mtoko utakaokuletea madhara mabaya kule unaotaka kwenda. Na akasema pia wa idha dakhalta ila manzilika, na pindi utakapoingia nyumbani kwako. Wa idha dakhalta manzilika ila manzilika, na zama utakapoingia nyumbani kwako, fasalli rak'ataini, swali tena rakaa mbili. Kama sisi hapa tumetoka nyumbani, Tumekuja kurikodia msikitini, kwenye msikiti wetu wa Hidaya. Tukitaka kutoka hapa kurudi majumbani, basi ni vizuri tukaswali rakaa mbili. Ni vizuri tukaswali rakaa mbili. Kwa hiyo tunatoka hapa tunakwenda nyumbani, na tukifika nyumbani kule unaswali rakaa mbili pia. Ndio anasema idha dakhalta ila manzilika, utakapoingia nyumbani kwako, umetoka mahala, umetoka kazini, umetoka sokoni, umetoka msibani, umetoka harusini, umetoka wapi wapi wapi, umetoka mahakamani, ukafika nyumbani kwako, fasalli rakaataini, swali rakaa mbili, tamnaaka madkhala sui, zitakuziwia hizo na mwingio wa kuingiza jambo baya nyumbani kwako. Hadithi hii ni hadithi fupi, lakini imebeba ujumbe mzito. Wafasiri wamefasiri hadithi hii kwa maelezo mapana kabisa kwamba endapo utasali rakaa mbili nyumbani kabla hujatoka, shetani kukuletea mambo ya ovyo ovyo inakuwa si njia rahisi, au kupata vishawishi vya kuingia kwenye maasi inakuwa sio njia rahisi. Na pia utakapotoka unakotoka ukaenda nyumbani kwako, ukifika nyumbani kwako uswali raka mbili. Kama huku ulikotoka ulipata hasadi njiani, hiyo hasadi haiwezi kudhuru watu wa nyumbani kwako. Na kama ulikotoka huku umetoka na maradhi ya kuambukizwa umeyabeba, ukienda nayo nyumbani kwako hayawezi kudhuru familia yako. Na pia inawezekana ukatoka na jambo la kukuudhi huku, ukiingia nyumbani lisababishe kuleta ghadhabu kwa familia yako. Na kuna mtu mwingine kazini kule imekuwa peusi siku hiyo, akienda nyumbani na kwenyewe kunakuwa kweusi. Sasa ni vizuri ukifika nyumbani unaswali rakaa mbili. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tamnaaka madkhala su, zitakuziwia, zitakukinga hizo, ni kinga hiyo, ni sindano ya kinga, ni chanjo hiyo, itakuziwia mwingio mbaya nyumbani kwako. Rawahu al-Bazzari, hadithi amepokea Bazari wa al-Baihaqi na Baihaqi. Na daraja ya hadithi ni hasan. Daraja ya hadithi ni hadithi hasan. Kwa hiyo tunaendelea kukumbushana yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuletea tuyachukue, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale ambayo aliwafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaleteni, tumieni. Kwa tutumie rakaa mbili. Ukitaka kutoka nyumbani kwako uswali rakaa mbili, zitakuziwia mtoko mbaya kule unakokwenda. Na ukitoka nyumbani kwako, ukitoka unakotoka ukafika nyumbani kwako uswali rakaa mbili pia, zitakuziwia usipate kuingiza jambo baya nyumbani kwako. Hadithi iko kwenye vitabu vingi vingi, na kitabu ambacho ni chepesi sana, tafuta Jamiu Saghir ya Imamu Suyuti. Nasema ni kitabu chepesi kwa sababu ni kitabu chenye kurasa chache, kinapatikana kwa urahisi zaidi kuliko vitabu vingine vya hadithi vinakuwa na majuzu mengi. Tafuta Jamiu Saghir ya Imamu Suyuti, soma katika mlango wa idha kharaja, utakuta hadithi hii ipo pale. Kwa hiyo tunakuletea rakaa mbili za kinga, rakaa mbili za kinga. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.